Na mtazamaji wa Azam TV, karibu. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa. Tulikuwa tukihesabu siku, tulianza na wiki, siku, hatimaye tunaanza kuhesabu saa, lakini hapo baadaye tutaanza kuhesabu dakika kuelekea katika dabi ya Dar es Salaam inayokutanisha wananchi Yanga wakikipiga dhidi ya matajiri wa jiji Azam FC, mchezo ukipigwa dimba la Azam Complex Chamazi ni saa 12 kamili jioni. Kwa upekee kabisa wa siku hii tunakuletea masuala kadha wa kadha kuelekea katika mchezo huu ambao utapigwa hapo baadaye na kuonyeshwa mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV kwa kulipia shilingi 28,000. Kwa upekee kabisa kuelekea katika dabi hiyo tutakuwa na uchambuzi wa tactical analysis kuelekea katika mtanange huo, na hapa studio nitakuwa na wachambuzi wenzangu. Nitakuwa na hapa na Abissay Stephen Jr, lakini pia nitakuwa na Bi Hamisa Abdul Rahman. Karibuni sana.
Shukrani.
Mjisikie mko nyumbani.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri.
Vizuri kabisa.
Ndio.
Vipi Hamisa?
Mungu ni mwema, tunashukuru.
Maana nimeshikiwa mapanga, nimesema Bi Hamisa, nimeshikiwa mapanga. Au Bi Hamisa inabidi tuitoe.
Yeah, tuitoe.
Unajua tatizo la director wetu sijui nisemeje, anashindwa kutofautisha bi na bibi. Unapomwita mtu Bi Hamisa ina maana kuna heshima fulani ambayo nimekupa. Sasa yeye kidogo kwa kuwa sio mlumbi mzuri wa lugha ya Kiswahili, ndio maana tunakuwa kidogo tumemwacha feri, anashangaa pantoni linavyoenda na kurudi.
Sawa.
Naam, karibuni sana.
Shukrani sana.
Na shukrani sana.
Mimi ni Akida Kilango nitakaye kuendeshea mjadala huu, na moja kwa moja sasa kama ambavyo nimekwambia tutaenda kutazama masuala kadha wa kadha kuelekea katika mtanange huu ambao utapigwa saa 12 jioni na kuonyesha mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Kwanza kabisa nianze na Bi Hamisa.
Yes.
Homa ya dabi unaionaje?
Na Dar es Salaam Derby kwa miaka kama misimu kama miwili mitatu iliyopita imekuwa ni moja ya mechi ambayo kuanzia nje ya uwanja kunakuwa kuna joto kubwa sana mpaka ndani ya uwanja. Kwa nini? Kwa sababu ya form ya hivi vilabu vyote viwili. Ukiangalia Azam FC fomu ambayo wamekuwa nayo kwa misimu miwili iliyopita mpaka msimu huu, pia kwa Young Africans ambao pia nao ni mabingwa watetezi kwa misimu mitatu mfululizo wamechukua ubingwa, na kwa fomu yao pia ambao wako nayo. Kwa hiyo kwa picha nzima ukiviangalia hivi vilabu viwili inakutengenezea taswira kwamba wanapokuwa uwanjani watakupa mechi ambayo ni ya namna gani. Na pia kwa sababu, kwa nini pia inakuwa hivi? Kwa sababu hivi vilabu viwili pale vinapokutana huwa hawatunyimi magoli. Tunakuwa tunashuhudia mara nyingi magoli zaidi ya mawili kwenda matatu, kwa sababu ni mechi ambayo hakuna ambaye anaingia uwanjani akiwa mnyonge, wala hakuna ambaye anaingia uwanjani kama timu ya pili. Kila mmoja anaingia uwanjani kwa lengo la kuweza kuchukua alama tatu na kuweza kufunga magoli, kwa sababu alama tatu huwezi kuzichukua kama uingizi mpira katika wavu. Same kwa Young Africans pia na kwa Azam FC. Kwa hiyo ukiuangalia kwa ujumla huu mchezo unakupa taswira kwamba ni mchezo ambao utakuwa kwanza una mvuto kuanzia nje ya uwanja kutokana na namna ambavyo vilabu hivi viwili vimewateka mashabiki, kwa sababu siku zote ukiwa wanafanya vizuri lazima kuna audience ambao utawatengeneza nje ya uwanja ambao watakuwa wanakusubiri pale ambapo unafanya vizuri, watakuwa nyuma yako. Kwa hiyo kwa kundi la watu ambalo Azam FC pamoja na Young Africans wamelikusanya, linakupa picha kwamba kuanzia nje ya uwanja kuna homa ambayo itakuwepo na kuna joto ambalo lipo ambalo tutalisubiri sasa wakati mechi itakapokwenda kuchezwa tukaone kwamba hivi vilabu vyote viwili vimejiandaa vipi kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja ambapo tutakwenda kuzishuhudia dakika 90 ambazo tutamuona nani mbabe katika mechi hii ya Dar es Salaam Derby. Yes.
Abissay, nikija kwako, miongoni mwa watu ambao ni watozi ukiachana na Saidi Msumi, yupo pia Adriano James ambaye kidogo ana vinasaba vya usharifu fulani. Hamisa anasema ni mechi ambayo kwa upande wa magoli huwa haina uchoyo katika upande huo. Wewe unaitazama vipi dabi hii?
Ya, ni kweli scoreboard inaonyesha hivyo kwa sababu mara ya mwisho wamekutana mechi ilizaa mabao matano kwenye fainali ya Ngao ya Jamii Yanga alishinda mabao 4-1. Lakini ukirudi nyuma walitoka sare bila kufungana, ikalazimika waende kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Ilikuwa ni miongoni mwa michezo michache kutoka kwa Yanga na Azam bila kufungana kwenye fainali ya CRDB Federation Cup. Lakini nyuma hapo utaona kuna scoreboard ya Azam kushinda 2-1, mechi imezalisha mabao matatu. Azam Yanga kushinda 3-2, scoreboard mabao matano. Nyuma huko kuna sare ya bao 2, scoreboard mabao 4 mpaka kurudi huko nyuma. So inaonyesha ni mechi ambayo kiukweli haitunyimi magoli kama Hamisa alivyosema. Lakini Kwenye homa yenyewe, moja ya kitu ambacho kinanogesha mchezo wa Yanga na Azam kwa hivi karibuni ni uwepo wa mchezaji Faisal Salum Abdallah. Tunakumbuka namna ambavyo alitoka kwenye klabu ya Yanga kwenda kwenye klabu ya Azam. Sasa na yeye amekuwa anataka kuonyesha bado ni mwamba, anaweza kusurvive nje ya Yanga. Ameshafanikiwa kuwafunga, kitu ambacho kinaongeza utambi. Yeye namna anavyotamba, Yanga wanapokea kama changamoto, hamasa ya kutaka kumnyamazisha. Kwa hiyo tukiondoa dakika 90 ya Yanga na Azam, tuna dakika 90 nyingine ya dabi ya Kariakoo kati ya Faisal na waajiri wake wa zamani
Tutakuja kuangalia wachezaji hapo baadaye ambao walicheza kutoka Young Africans kwenda Azam na kutoka Azam kwenda Young Africans.
kwenda Yanga.
Tumezungumzia pia kuhusiana na mashabiki. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa Mshike Mshike, itakuwa uliona kwamba matajiri wa jiji nao hawako nyuma, nao wana mashabiki ambao Kigoma kikipigwa kinapigwa kweli kweli. Ni eneo lingine ambalo tunategemea pia kuona kwamba kutakuwa kuna mvutano mkubwa hapo.
Ya, ni kweli. Unajua Simba na Yanga ni dabi kubwa sana ya kihistoria. Huwa ina pressure kubwa. Ndio maana wakati mwingine wakicheza mbinu zao huwa ni kuviziana. Mechi inakuwa tough, watu wanajilinda sana. Kwa sababu wanajua mmoja hapo akipoteza huko nje pressure ni kubwa, dabi inaweza kaenda wiki nzima watu wanasherehekea matokeo. Kwa Azam imekuwa tofauti kwa sababu ya fan base yake na historia yake na Yanga. Hii ni moja ya sababu inayowafanya wakienda kwenye mechi dhidi ya Yanga wasiwe na hofu ya kucheza kwa kujilinda sana. Kile kitendo huwa kinatupa mechi nzuri. Azam huwa wanacheza open game pamoja na Yanga. Matokeo yao sasa, Azam ikifanikiwa kupata ushindi huwa inatamba kwa sababu mwanzoni kuna hii nadharia kwamba Yanga wanaikamia, Azam wanaikamia Yanga. Hiyo fan base ambayo umeisema. Kwa hiyo wao wanasema wanataka kuprove hawawakamii, wanataka waendelee kuwafunga. Kwa fan base ya Azam haitaki kuambia inakamiwa, Yanga inawaambia Azam mnakamia. Kwa hiyo kwa sababu mnakamia, ngoja tuwafunge. Kwa hiyo kuna kionjo cha fan base huku nje. Yanga wanataka kuprove they are superior, Azam wanataka kuprove hawawakamii Yanga.
Na Hamisa, sasa nikirejea tena kwako, mchezo wenyewe unapigwa Azam Complex Chamazi, ni nyumbani kwa Azam FC, lakini Azam leo wanakuwa ni wageni. Ni sawa sana ndani ya nyumba yako, kwa hiyo unakuwa unajua silaha adimu za kuzificha ni sehemu zipi.
Kweli na ni kweli Azam anakuwa ipo ugenini kikanuni, lakini kwa sababu ni uwanja wake wa nyumbani inakuwa si mgeni pale. Lakini pia tusisahau Young Africans imekuwa ni moja ya timu ambazo zinautumia vizuri sana uwanja wa Chamazi. Hata kwa mechi ambazo wamebahatika kukutana na Azam wenyewe katika uwanja ule, mechi zote hizo Azam amepoteza na hawakuwahi kutoa sare, yani Young Africans wamefanikiwa kushinda katika uwanja ule. Kwa hiyo ni uwanja wa Azam, lakini Young Africans amekuwa ana bahati sana na uwanja ule, yani kila mara anapokwenda kucheza katika uwanja ule amekuwa akiondoka na alama tatu. Kwa hiyo hii inakupa pia picha nyingine ambapo hata kwa wale ambao huwa wanazitazama mechi kwa historia, wakichukua hii historia wakaitazama, wataona kwamba Young Africans
Ana nyakati nzuri anapokuwa Azam Complex,
ana nyakati nzuri za kuweza kushinda katika uwanja ule compared na Azam ambaye yeye ndo mwenyeji au uwanja ule. Na pia ukiuangalia ni uwanja ambao kwanza ni uwanja mzuri ambao unaruhusu pasi kupigwa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa hata chips zinazokaangwa jukwani lazima zitakuwa zinakaangwa kwa sana, kwa sababu ni uwanja ambao cha kwanza unaruhusu pasi kupigwa. Kwa hiyo hata mbinu za mwalimu ambazo anakuwa amezi demonstrate katika uwanja wa mazoezi ni rahisi kwenda kuwa implemented pale ndani ya kiwanja, kwa sababu cha kwanza kabisa mazingira ya kwanza ambayo mchezaji anakutana nao uwanjani ni mazingira sahihi, ambapo ni uwanja mzuri unawezesha wachezaji kuweza kucheza kulingana na rhythm ambayo wao wanaingia nayo uwanjani, kulingana na namna ambavyo wametrain katika ule uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kwa kesi ya uwanja hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba Azam FC ana faida kwa sababu ni uwanja wake wa nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans naye amekuwa na faida sana anapokwenda kucheza katika uwanja wa Chamazi pale ambapo anaamua kuutumia kama uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo bado pia hicho nacho ni kitu ambacho lazima watu wote tuweze kukiangalia, kwa sababu timu zote zina faida.
tuweze kukiangalia
Mmoja ana faida kama mwenyeji na mwingine ana faida kwa kuweza kuutumia uwanja ule vizuri pale ambapo anakwenda kuutumia.
kupata matokeo mazuri. Na kwa kweli zungumzia chipsi kukaangwa ndani ya Azam Complex, ni kuibie tu siri kwamba mwamba wa Umalila Baraka Addison Mpenja ndiye ambaye atanguruma katika mchezo huo.
Yes. No.
Namna sasa, moja kwa moja tukatazame kile ambacho kimezungumzwa kiufundi na makocha wa timu zote mbili kuelekea katika mchezo utakaopigwa leo jioni saa 12, tukianza na kocha wa Young Africans, lakini hapo baadaye tutamsikiliza pia kocha wa Azam FC Rachid Taoussi kile ambacho amekizungumza kiufundi kuelekea katika mchezo huo.
But always I say I'm blessed to have the bunch of players I have.
Kila siku nasema nimebarikiwa kuwa na wachezaji wenye viwango vizuri na wenye sifa kucheza Yanga, na tumejitahidi kufanya vizuri na tunawaheshimu wapinzani wetu, na vita mapambano kati yetu na wao, na matumaini yetu ni kushinda mchezo.
Every time we make changes, we make some rotation, and new player coming inside, they perform very well. For that, myself, Yanga, and we try to do our best, our best.
Kila mchezo ni tofauti na mipango ni tofauti, na mchezo dhidi ya Azam kutakuwa na mabadiliko ya kiufundi kutokana na wachezaji watakaokuwa tayari kwa ajili ya mchezo ili kuweza kupata matokeo mbele ya Azam.
Always I say, I not promise nothing because we respect all the teams. Tomorrow Azam very have a very good player, very good coach.
Tunapaswa kupambana na Azam wenye wachezaji wazuri na wenye kucheza mpira.
For sure will be advantage the starting guys.
Ni tofauti unavyoweza kupambana na timu zenye kujilinda zaidi na kucheza mipira mirefu, lakini dhidi ya Azam kutakuwa na vita katikati ya uwanja kutokana na kupenda kuchezea mpira zaidi.
It's not the same to play against some team. Some teams who waiting for you, maybe in a low block, it's different. Some people who play long ball, some people like Azam like to play good football, keep possession the ball.
I know that now I have two months in Tanzania. I know all the players of all the teams in Tanzania NBC Premier League, and also I know very, very good my players.
Nina miezi miwili pekee Tanzania na wajua vyema wachezaji wote wanaocheza ligi kuu NBC. Lakini nawafahamu vyema wachezaji wangu na tunaheshimu kila timu, lakini pia tunawapa heshima zote timu kubwa Tanzania kama Yanga. Kwa sasa tupo tayari kupambana na kuwa na kiwango bora kwa sababu hatujapishana sana kwa sasa, na kama tutacheza kwenye kiwango cha juu, tunaamini tutapata ushindi lazima kwenye mchezo dhidi ya Yanga.
And so we respect every team, and we have good respect also for the big teams in Tanzania like Yanga. And I have a big relationship with the coach because I know him very, very good.
Kama kila mchezaji atacheza kwenye kiwango bora, basi tutashinda, maana tunajua ubora wa Yanga na tumejiandaa vyema kupata matokeo.
He know me. And also now we are ready to be also to have good ranking, because now we are not far between you.
Na kama tutakuwa vizuri kwenye eneo la ushambuliaji, lakini tukawa na uwiano mzuri wa ulinzi, hususan kuwazuia Yanga ndani ya dakika zote 90, tutapata ushindi.
We have the balance between animation, offensive and defensive, because we know that Yanga has a good, very, very good players in attacking. So we can win.
Na tumetoka hapo kumtazama Miguel Gamondi, lakini pia tumemsikia Rachid Taoussi kile ambacho amekizungumza kiufundi kuelekea katika mchezo wa ambao utapigwa hapo baadaye saa 12. Nije kwa Abissay, tumesikiliza kile ambacho makocha wamekizungumza kiufundi kabisa kuelekea katika mchezo huu. Rachid Taoussi mpaka sasa ana miezi miwili ndani ya Tanzania na ndani ya ligi kuu ya NBC kwa kipindi ambacho ameweza kuiongoza Azam FC. Anasema tayari ameshakuwa na uzoefu kwa kuweza kufahamu baadhi ya mambo ndani ya ligi hii.
Ya wachezaji.
Tuliona kipimo cha kwanza kikubwa kwake naweza kusema ilikuwa ni dhidi ya Simba Sports Club na walipoteza katika mchezo ule mabao 2-0. Unauona mchezo wa leo ukienda kuzichallenge ama kuzipima zaidi mbinu za kocha Rachid Taoussi wa Azam FC?
Yeah. Miongoni mwa kipimo cha ubora kwenye ligi yetu ya Tanzania ni klabu ya Yanga. Ili ujue timu yako ina uimara kiasi gani, aidha kwenye defense, aidha kwenye kuattack, ucheze na Yanga watakudisplay vizuri, watakupa game kwa sababu wana quality players na kocha wao ana mbinu nzuri sana ya kuread game na kufanya substitutions ambazo zinapelekea ushindi. Kwa hiyo kocha Taoussi wa Azam FC ili kuweza kujua so far amefika wapi, kucheza na Yanga itampa hiyo display kamili. Kwa hiyo naamini ubora wa Yanga utampa game. Amezungumzia namna ambavyo wanafahamu Yanga wana wachezaji wazuri kwenye attacking. Hiki ni kitu ambacho kinabeba ubora wa Yanga kwa eneo kubwa. Kwa mfano ukisema utazame mchango wa Clement Mzize kwenye kulinka play na strikers wengine na viungo ni mkubwa, na amekuwa na namba nzuri dhidi ya Azam. So far ameshawafunga magoli mawili kwenye michezo ya mwisho miwili waliocheza. Kwa hiyo ni mtu wa kumwangalia. Lakini pia mtu kama Prince Dube ameshawafunga kwenye mchezo uliopita. Hao ni watu wa attacking. Lakini kunakuwa kuna wapishi wengi hapa nyuma yao, akiwemo Pacome Zouzoua, Stephane Aziz pamoja na Maxi Mpia Nzengeli na Chama pia ameongezeka. Kwa hiyo hawa watu wanne plus hawa wawili wa mbele wamekuwa watu hatari sana kwenye ku create chance na kufunga magoli. Kwa hiyo Rachid Taoussi leo kitu cha kwanza kabla ya vyote atakuwa tested kwenye defense yake. Namna gani Azam FC itaweza kuweka block ya kudeal na hawa wachezaji, Yanga wasitengeneze nafasi na kufunga magoli. Kwa hiyo kweli watamtest kwenye level ya juu kabisa.
Nikija kwako Hamisa, kwa kile ambacho kocha Rachid Taoussi amekizungumza, maoni yako ni yapi juu ya hilo?
Azam FC kwa msimu huu wameshakutana na Young Africans mara moja katika fainali ya Ngao ya Jamii na mechi ilizalisha jumla ya mabao 5. Sasa kwa mwalimu mwenyewe na kwa muda ambao amekaa na kikosi cha Azam, kwanza ni muda mchache, kwa sababu mara nyingi huwa tunasema tunaanza kumjaji kocha pale ambapo anaipokea timu angalau kwa zaidi ya siku 90, ambapo ukizungumza siku 90 ni miezi kama mitatu. Kwa hiyo kwangu bado kwa kupeleka judgment ya moja kwa moja kwa mwalimu juu ya namna gani ambavyo Timu itapata matokeo kwa siku ya leo.
Mitatu.
Bado kwangu kwa nafasi yangu sitaweza kusimama katika nafasi hiyo, kwa sababu nikiishi katika falsafa za mpira wa miguu, mpira wa miguu ni kama unavyoitengeneza timu au unavyopewa timu ni kama unavyojenga nyumba. Utauanza msingi mpaka utakapopaua, utakapoweka mabati. Yani vile ndivyo namna ambavyo timu inakuwa inakaa na mwalimu. Kinachoangaliwa ni pale ambapo mwalimu umepewa timu, tunachokiangalia hata kama bado uko katika kuziingiza mbinu zako na falsafa zako ndani ya timu, basi angalau uchukue alama tatu, kwa sababu siku zote timu bora inatafsiriwa pale ambapo inakusanya alama hata katika mazingira magumu. Yes, kwamba kuna mazingira ambayo hautacheza vizuri, kuna mazingira ambayo utaingia uwanjani, mpinzani atakuwekea pressure kubwa, mpinzani atakuuliza maswali mengi, lakini namna gani ambavyo utajibu yale maswali ndivyo namna ambavyo mwalimu mzuri au timu nzuri huwa inatafsiriwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwangu, kwa Azam na kwa namna ambavyo mwalimu amezungumza in a professional way kwamba kwa muda ambao amepewa timu ni muda wa miezi miwili, kwa hiyo wacha tukaone ni kitu gani ambacho yeye kama mwalimu atakiimplement, amekiimplement uwanja wa mazoezi na leo uwanjani tutakwenda kukiona.
Akakifanyia kazi sasa.
Yes.
Na moja kwa moja sasa tutazame michezo ambayo Young Africans wamecheza mpaka sasa, michezo 14 tutaweza kuishuhudia hapo, na tuanzie kwanza katika mchezo wa kwanza walipokipiga, ilikuwa ni katika nusu fainali Ngao ya Jamii. Sasa hapa Abissay pamoja na Hamisa mtatupitisha katika michezo hii.
Okay. Yes, mchezo wao wa kwanza ulikuwa nusu fainali Ngao ya Jamii ambapo Yanga walipata ushindi wa bao 1-0. Baada ya hapo wakacheza fainali na Azam FC wakashinda mabao 4-1. Na from there wakaanza kucheza michezo yao ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ambapo walicheza dhidi ya Vitalo ya Burundi na walipata ushindi wa mabao 4 Yanga. Then wakarudiana nao tena wakawafunga mabao 6. From there wakaanza kucheza michezo ya ligi kuu ambapo mchezo amini waliendelea kwenye hatua inayofuata wakacheza tena na CBE wakawafunga mabao 6.
CBE
Then baada ya
walianzia nyumbani kwa CBE wakapata ushindi wa goli moja, Prince Dube, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi.
goli 1, yes, then wakaja wakashinda mabao 6.
Yes.
Wakaja kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ken Gold wakashinda 1, wakacheza dhidi ya KMC wakashinda pia bao 1. Then wakarudi kucheza na Pamba Jiji wakawafunga mabao 4. Ligi kuu wakakutana na Simba kwenye Kariakoo Derby wakapata ushindi wa bao 1. Then wakawafunga JKT Tanzania mabao 2-0. Walifanikiwa kuwafunga Coast away bao 1-0, na mchezo wao mwisho kucheza wa ligi kuu ulikuwa dhidi ya Singida Black Stars na pia walishinda.
Kwa matokeo ya Young Africans mpaka sasa katika ligi kuu kwa michezo ambayo wamecheza, ndio timu pekee ambayo kwanza haijaruhusu goli, lakini pia imepata ushindi kwa 100%.
Yeah.
Hiyo inaleta taswira gani kuelekea katika mchezo wa leo?
Taswira ambayo inatoa ni kwamba ni timu ambayo ina threat. Kucheza michezo 14, kushinda 14, hujatoa sare, haujafungwa mchezo wote, magoli ya kufunga 35 ni mengi, na goli la kufungwa ni 1. Sasa the interest part ni kwamba hilo goli moja wamefungwa na Azam FC kwenye finali. Kwenye finali ule ya mabao 4-1 na goli alifunga Faisal Salum. Hizi takwimu zinatoa statement Yanga ni timu ambayo iko very balanced kwenye defense na kwenye attacking. Sasa ukiangalia kwenye ligi peke yake kama ulivyohoji mabao 13, Yanga inasimama kama timu ya tatu kufunga mabao mengi. Kwenye hao mabao 13 so far Yanga imeshafunga mabao 6 kutokana na set play. Kwa hiyo statement yake ni kwamba ni wazuri sana kwenye set play. Ukizungumza mechi ya Ken Gold walifunga goli la kichwa kwa Baka, mechi ya Pamba walifunga pia goli la kichwa kwa Baka tena, lakini kulikuwa kuna penalty ya Stefan Aziz. Mechi dhidi ya Simba walifunga goli kwa rebound ambayo ilitokana na set play. Kwa hiyo wanakuonyesha ni wazuri sana kwenye swala la kufunga kwenye set play. Hiyo ni kwa uimara, lakini kwenye kujilinda wanailinda kwa vitu vingi. Kwanza wana style ya kucheza ambayo bila mpira wanarudi wengi kwenye goli, wanafunika, wanamficha Diarra. Kwa hiyo opponent anakuwa anapata kazi ngumu kudeal na line ya kwanza watu wawili, kudeal na line ya pili watu wanne, then unakuja na watu wanne wa mwisho ukutane na Djigui Diarra. Hii ni mosi. Lakini pili, wana individual players ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza kwenye 1v1 situations. Mtu kama Ibrahim Bacca, mtu kama Dickson Job, lakini hata kipa anapoitwa kwenye action kwenye wakati mgumu amekuwa anatoa very good saves kufanya goli lisifikiwe. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya mwisho ambayo ipo kiufundi zaidi ni uwezo wao wa kumiliki mpira. Yanga wamekuwa na possession nyingi sana wanapocheza na kila opponent. Wanamiliki mpira kwa kuanza na line ya kipa ambaye akipata pasi huwa anaanza na mabeki wake wawili wa siku hiyo ambao watacheza. Mara nyingi tumeona Baka na Job.
Wakishaanza kudistribute ana release hawa winga mabeki kuwa kama wing back, alafu option ya Khalid na Mudathir wanakuja kupokea pass. Wakifanikiwa kufanya turnovers, basi hizi passes zinaenda kwa opponent, lakini wakiwa pagumu still wana keep the ball. Kwa hiyo hii imekuwa
Abissay, kwa kitu ambacho umekizungumza hapo tayari naona kuna kikosi fulani kipo ndani ya kichwa chako kuelekea katika mchezo wenyewe. Sasa endelea kukishikilia hapo hapo, tupate kwanza mapumziko mafupi. Tutakaporejea bado yapo mengi ya kuyaangalia kiufundi kuelekea katika mtanange huu wa DarDerby, wananchi Young Africans wakikipiga dhidi ya matajiri wa jiji Azam FC. Bado uko nami Akida, niko hapa na Abissay pamoja na Hamisa, tutarejea. Naam, karibu tena katika Tactical Analysis tukiwa tunautazama mchezo wa DarDerby unaowakutanisha wananchi Yanga wakikipiga dhidi ya matajiri wa jiji Azam FC. Mchezo utapigwa saa 12 jioni na kuonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV katika chaneli ya Azam Sports 1, na nikusihi tu uendelee kutufuatilia kwani yapo mambo mengi ambayo tumekuandalia kuelekea katika mtanange huo. Nipo hapa na Abissay lakini pia na Hamisa. Tumetoka kutazama kile ambacho amekizungumza Abissay kwa upande wa Young Africans. Hamisa, si vibaya sasa ukatupitisha katika michezo ambayo matajiri wa jiji wameicheza mpaka sasa, ikiwa ni michezo 13 kwa upande wao.
Ya, kwa msimu wa 2024 2025 katika mchezo wa kwanza ulikuwa ni nusu fainali ya Ngao ya Jamii ambapo walikutana na Coastal Union wakafanikiwa kushinda kwa jumla ya mabao 5-2. Baada ya pale ulikuja wakacheza mchezo wa fainali dhidi ya Young Africans ambapo Azam walipoteza kwa jumla ya mabao 4-1. Na baada ya hapo wakacheza mchezo wao wa kufuzu hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na walipokutana na APR tukumbuke Azam walitolewa katika hatua za mwanzo, na mechi yao ya kwanza walishinda dhidi ya APR, walishinda kwa goli 1-0.
Kwa sifuri, baadaye wakaja wakapoteza kwa 2-1.
Yes, baadaye wakapoteza kule Rwanda.
Tuje katika michezo ya ligi Hamisa.
Okay.
Kipimo cha kwanza kilikuwa ni wakiwa wametoka kwenye michezo hii miwili ya ligi ya mabingwa, ulikuwa ni mchezo dhidi ya JKT Tanzania, Meja Jenerali Isamuhyo, mchezo huo wa kulia kwako, na matokeo yake baada ya hapo ndipo katokea yaliyotokea.
Yeah.
Lakini mpaka sasa michezo hiyo yote waliocheza katika msimu wa 2024-2025, michezo 13, ushindi michezo 7, sare michezo 3, kufungwa idadi ndiyo hiyo, magoli ya kufunga. Lakini pia kwa upande wa Azam FC naona mabao pia wameweza kuruhusu 9, tofauti na wenzao Young Africans ambao wamefungwa bao moja tu, bao ambalo pia lilitoka kwa hawa Azam FC. Takwimu hizi zinakupa picha gani kuelekea mchezo wa leo?
Na zinakupa picha kwamba Azam ni timu ambayo kwanza wana uwezo wa kutengeneza chances na kufika katika lango, kwa sababu kwa magoli haya si kwa bahati mbaya, ni kwamba ni timu ambayo ina uwezo wa kumfungua mpinzani na ikatengeneza chances na ikafungwa na ikafunga. Lakini kwa hayo magoli ya kufungwa ambayo wameyaruhusu, bado ni timu ambayo haijakuwa ina uwezo wa kuweza kufunga duka lake, kwa sababu katika michezo 8 ambayo wameicheza katika ligi kuu na kuruhusu magoli 3, michezo 8 si michezo mingi. It means kwamba katika michezo 8 ukiruhusu magoli 3, tunaweza tukasema kwamba maybe katika mechi 5 ndipo ambapo umetoka na clean sheets, wakati mechi 3 ukiwa haujafanikiwa kufungwa. Kwa hiyo kwa ukiangalia kwa magoli haya matatu ni maana kwamba bado Azam kuna makosa ya kiulinzi ambayo wanayafanya ndio ambayo yamepelekea kwamba katika hii michezo 8 ambayo wameicheza kuruhusu magoli 3. Na pia inaweza kukupa picha ukaenda mbali zaidi kwamba kama katika mechi 8 wameweza kuruhusu magoli 3, mpaka mechi zote zinatamatika wanaweza kuwa wameruhusu magoli mangapi? Kwa sababu kufunga si shida yao, wanatengeneza chances for fun na wanafunga kila aina ya magoli. Na hata ukiangalia magoli ambayo wanayafunga, wametawanya magoli yao. Yapo magoli ambayo wamefungwa na mabeki kina Lusajo Mwaikenda, yapo magoli ambayo wametoka kwa wingers wenyewe huku pembeni wakina Jibril Sillah, pamoja kina Faisal Salum. Ukiangalia chances ambazo anazi create, kwa hiyo kina Idi Nado, Yonia Blanco ambaye ni striker wao.
Edi Nado pia alifanya hivyo.
Kwa hiyo kwao wameyatawanya magoli katika maeneo mbalimbali ya uwanja, si mtu mmoja. Kwa hiyo inakupa picha kwamba si rahisi kuizuia Azam FC kukufunga. Kwa nini? Kwa sababu hawana mtu mmoja ambaye ndio maalum kwa kuweza kufunga, kwamba unaweza kumzuia mmoja baadaye akaja akafunga mwingine. Kwa hiyo kufunga si shida yao, lakini katika haya magoli matatu ambayo wameyaruhusu, Kuelekea mchezo ambao unakwenda kukutana na timu ambayo ndo pekee haijaruhusu goli na ndo pekee ambayo inaongoza katika msimamo wa ligi na kwa magoli ambayo wameweza kuyafunga, inakupa picha kwamba kwa Azam wanaweza kutengeneza chances katika mechi ya leo, lakini sasa ni namna gani ambavyo wao wataweza kufunga duka lao kutokuruhusu haya magoli, kwa sababu ukiangalia katika magoli haya goli moja ni waliloliruhusu ni dhidi ya Ken Gold. Ukiangalia Ken Gold ni timu ambayo si ya daraja la juu. Kama umeweza kuruhusu goli dhidi ya timu ambayo si ya daraja la juu na unakwenda kukutana na Young Africans leo ambao ni timu ambayo ni ya daraja la juu, it means kwamba wana uwezo wa kukulazimisha ukafanya makosa unapokuwa katika zoni yako na ukaweza kuruhusu magoli.
Ambao wanaweza kukulazimisha kufanya makosa. Sasa Hamisa, kuna kitu kimoja ambacho najiuliza pamoja na Abissay.
Yeah.
Miongoni mwa sifa za mwanadamu ni pamoja na kupenda sifa.
Yeah.
Young Africans mpaka sasa bado hawajaruhusu nyavu zao kutikiswa.
Ndio.
Je, unawaona matajiri wa Chamazi katika michezo ya ligi kuu? Unawaona matajiri wa Chamazi wakipata sifa hiyo
Kuna takwimu
kwamba alikuwa hajafungwa, lakini baada ya sisi kukutana naye waliokota kwenye nyavu
zinaipa hamasa Azam nje ya uwanja kabla ya game. Nikwambie tu tokea tarehe 17 mwezi wa 3 2024 Azam walivyoifunga Yanga, Yanga haijapoteza mchezo wote wa ligi kuu mpaka leo. Wamecheza michezo 18. Wamesare moja tu na JKT Tanzania, michezo 17 Yanga imeshinda. Na kwenye msimu huu wa ushindani tokea michezo ya Ngao ya Jamii mpaka hapa Yanga imeruhusu bao moja, sio? Hilo bao wenyewe wameruhusu, wamefungwa na Azam. Kwa Azam goli moja.
mchezo wa fainali
Lakini kuna takwimu nyingine ambayo inaweza kuwapa hamasa. Baada ya Azam kuwafunga Yanga uwanja Yanga akiwa nyumbani, nadhani mwaka 2021. Goli la Prince Dube, mpira ulimgonga Abdallah Shaib Ninja akapiga umbali mrefu. Tokea hapo Yanga hajafunga kwenye uwanja wa nyumbani michezo ya ligi kuu mpaka hii leo. Alifanya hivyo mara mwisho ni Azam. Kwa Azam ana takwimu tatu ambazo akizitazama anaweza akaichukua hii takwimu ya Yanga kuto kuruhusu goli na kupoteza mchezo kama kigezo cha hamasa cha kwenda kuingia kwa nguvu. Yeye ndio timu pekee kuifunga Yanga mara mwisho kwenye ligi. Yeye ndio timu pekee ambayo imemfunga Yanga goli moja so far kwa msimu wa ushindani ulivyoanza. Yeye ndio timu ambayo imemfunga Yanga uwanja wake nyumbani mara ya mwisho kwenye ligi. Hizi sababu tatu anaweza akazichukua kama hamasa kwenda kwenye game kuona kumbe nikicheza na Yanga, Yanga hajaruhusu bao lakini hajafunga. Let me try kama nilivyofanya kwenye miaka iliyopita.
katika msimu uliopita.
Yes.
Hamisa amezungumzia mgawanyiko wa magoli namna ambavyo yamekuwa yakifungwa.
Yeah.
Tunaona hilo pia lipo katika kikosi cha Young Africans.
Yeah.
Utaona kwamba kuna beki ambaye ana magoli mawili, Baka ana magoli mawili, lakini ana Max ana matatu.
Baka, yes. Max ana matatu, Stefan ana moja.
Yes. Mgawanyiko huu unaleta ugumu kiasi gani kuelekea katika mchezo wenyewe, kwamba si eneo la ushambuliaji pekee ama la viungo washambuliaji pekee ambalo linategemewa kwenye upachikaji wa mabao, bali mgawanyo upo katika maeneo yote.
Kwa mimi nadhani ni kwa sababu ya uchache wa michezo. Lakini ukiangalia form bora ya Yanga, pamoja na kwamba magoli yanagawanywa, lakini kuna eneo ambalo kuna vyanzo vingi. Mfano msimu uliopita Aziz alifunga 21. Ukitoka hapo Max alifunga 11. Utakuja kuona kina Mzize walikuwa na 6, then utakuja kuona kina Pacome walikuwa na 6 pia, wakina Mudathir Yahya pia magoli 9. Kwa hiyo unaweza kuona waligawanya, lakini hao naokutajia ni viungo washambuliaji, ukimuondoa Mudathir ambaye amekuwa anacheza box to box. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba pamoja na kwamba kwa sasa wamegawana kwa wachezaji wengine wa mbali, lakini attention ipo kwenye hawa viungo washambuliaji hawa. The likes of Max ambaye ndio top scorer wao so far magoli 3, then anakuja wakina Pacome, wakina Stefan Aziz. Ni watu ambao wanajua kucheza kwenye weakness za Azam na hawa ndio huwa wanawaadhibu. Kwa mfano kuna takwimu za Azam zilikuwa zinaonyesha hapa. Nikisema nizichukue za ligi kuu peke yake, si ndio? Michezo 8 ambayo Tausi ameiongoza, Azam amefunga mabao 13, sio? Mabao 5
Nani hapo inakuwa si yote Tausi, maana kuna ambayo walianza na dabo.
na double. I mean kwenye michezo mitano ya Tausi.
Yeah, okay.
Azam amefunga magoli 12, sio? Kwenye hayo 12 peke yake, mabao 5 Azam amefunga kwa sababu ya kufanya build up from the back, sawa? Lakini mabao 4 wamefunga kwa sababu ya kufanya pressing, mawili wamefunga kwa set piece. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba 50% ya mchezo wa Azam ukiweza kuwafanya wasicheze build up from the back, maana yake unawanyima 50% ya kufunga magoli. Sasa Yanga miongoni mwa vitu wanavyoviweza ni kufanya high pressing kwa opponent. Ukiweza wanakuja kukaa hapa katikati, tunaita mid block, ili kukunyima wewe nafasi, usipenyeze pasi.
Na muda mwingine wamekuwa na tabia ya kukuacha unachezea mpira kwa sababu wachezaji wao matanki yao muda wote yanakuwa yamejaa.
Wanakuja deep, yapo yanakuvizia wewe uchoke, then wakupige kwa counter.
Yes, ili waweze kukushambulia.
Kwa mfano mimi
Tutazame sasa wachezaji ambao wamehama kutoka katika klabu moja kwenda katika klabu nyingine. Tuanzie hapa kwa wale ambao wametoka Azam FC kwenda Young Africans. Hamisa,
Yes. Kwa Prince Mpumelelo Dube ambaye ametoka Azam msimu uliopita pamoja na Salum Abubakari Sure Boy. Ukianza kwa Prince Mpumelelo Dube amecheza jumla ya dakika 326 wakati Salum Abubakari Sure Boy amecheza jumla ya dakika 180. Prince Dube amecheza mechi 7 wakati Salum Abubakari Sure Boy amecheza michezo miwili. Kwa Prince Mpumelelo Dube na Salum Abubakari Sure Boy wote hawajafanikiwa kuifungia Young Africans goli lolote katika michuano hii ya NBC Premier League.
viwango vyao unavionaje mpaka sasa?
Viwango vyao nikianza na Prince Mpumelelo Dube ambaye ukiangalia Young Africans kuanzia ameingia ile michezo ya kirafiki ambayo alicheza, michezo ya kimataifa, alionekana kama ni striker ambaye anakuja na anaingia vizuri katika kikosi, lakini bad enough ni kwamba msimu umeanza, lakini ni kama ana struggle kuweza kuanza katika kikosi cha Young Africans. Na nilinukuu interview moja ya mwalimu wa Young Africans akisema kwamba anampendelea zaidi Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo nikaona kwamba ni wakati sasa wa yeye kumprove mwalimu kwamba haujakosea kunichagua katika nafasi hii. Lakini bado ameonekana kuweza kustruggle, na ndio maana ukiziangalia mechi nyingi za Young Africans leo utakuta ameanza Clement Mzize, kesho utakuta ameanza Jean Othos Baleke pamoja na Prince Dube. Hiyo si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu mwalimu bado kuna kitu ambacho anakitafuta kwake hajakipata, na ndio maana anajaribu kwa mtu mwingine. Jean Othos Baleke bado hajakipata, na pia kwa Clement Mzize. Na hata zipo nyakati zingine ambazo mwalimu anajaribu kumtumia Mzize wide ili kuweza kumwezesha Prince Mpumelelo Dube kucheza pale ndani, lakini bado haijaweza kuzaa matunda
Baleke naona tayari alishatoa mkosi katika mchezo dhidi ya Wanamangush Coastal Union, alitoa mkosi hapo.
ya Coastal Union.
Pia yupo Mudathiri, hatujamweka hapo, lakini Abissay, kwa kuwatazama wachezaji hawa unaviona vipi kwanza viwango vyake? Tuje kwa wachezaji mwingine, kuna Faridi Musa pamoja na Mudathiri Yahaya.
Mudathir. I'm so sorry kwa Farid kwa sababu alikuwa na majeraha muda mrefu, hajapata dakika za kucheza na kwa maana hiyo hajatoa mchango bado kwenye timu. Lakini kwa baadhi ya michezo ya kipindi cha nyuma alivyokuwa akicheza na Azam, kuna time Nabi alimtumia kama mlinzi wa kushoto, lakini alikuwa mzuri na kumtumia kwenye dead balls, mtu ambaye anadeliver vizuri. Kwa hiyo kwake mchango umekuwa sio mkubwa kwa sababu ya takwimu zake, lakini mtu hatari zaidi mwingine ambaye amepita Azam na sasa yuko Yanga ni Mudathir Yahya. Unaweza kaona hana goli, hana assist, lakini bado kuna vitu anavifanya kwenye timu. Moja ya kitu anachokifanya ni kuhakikisha defenders wake hawafikiwi, hususan kwenye transitions, kwa sababu yeye huwa anaenda pia kujoin mashambulizi. Kazi yake moja ni kuzuia transitions kule juu. Kwa hiyo Yanga ikipoteza umiliki, Mudathir utamwona kwenye technical fouls, anamvuta mtu jezi, anafanya tacklings au anafanya rough ambayo kwa kimpira kuzuia kwamba mpira usirudi kwenye goli lake.
Ipo nafasi ya simu kuita,
Of course kama Azam hawatakuwa na ulinzi mzuri, kuna nafasi Mudathir anaweza akapiga simu, hususan takwimu zake pale Chamazi. Unajua yeye anacheza alongside Khalid Aucho. Timu inavyofanya mashambulizi, yeye huwa anachelewa kuingia kwenye box. Sasa kitaalam tunasema ana attack the blind side of defense, anashambulia eneo ambalo walinzi hawaoni. Mpira ukiwa wide, defenders wataangalia cross inakujaje. Kitendo cha kuangalia kwenye mgongo wangu hapa sioni, yeye huwa anaingia very late.
na ameonekana kuwa ni mkatili sana, hususan pale ambapo timu inahitaji matokeo.
Yes, sasa kwa sababu concentration ipo kwenye box, kila mtu yupo na wamekaba wachezaji wengine wa Yanga. Yeye sasa anapata advantage ya kuna huu mpira unaweza kaenda pale, anafanya movement, anavyo anticipate, ndio huo ukatili unaosema.
Tuwageukie sasa matajiri wa Chamazi. Hapa kuna Yannick Litombo Bangala, lakini pia Faisal Salum Feitoto. Tutazame takwimu zao, tutazame dakika ambazo Faisal mpaka sasa amecheza, idadi ya magoli aliyofunga ambayo kwa msimu uliopita mpaka sasa namba yake ya magoli ilikuwa ni kubwa, lakini asisti pia zimehusika. Unaweza kuona amehusika katika magoli 5 Hamisa, tukitazama takwimu hizo.
Ya, ndio ukimwangalia Faisal Salum kwa dakika 370, 331 kwa michezo 9 ambayo ameicheza na jumla ya goli 1 na assist 4. Sasa ukiangalia kuna utofauti. Faisal wa msimu uliopita alikuwa ni Faisal ambaye alikuwa na numbers nzuri za magoli, Pamoja na assist, lakini kwa msimu huu amekuwa na assist nyingi kuliko magoli. Sasa hii si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ukimwangalia mwalimu Yusuf Dabo namna ambavyo alikuwa anaikocha Azam FC, ni mwalimu ambaye alikuwa anaikocha Azam kuweza kushambulia zaidi kwa maeneo ya katikati ya uwanja. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunasema kwamba asilimia zaidi ya 80 ya magoli huwa yanazalishwa katika maeneo ya katikati. Na ndio maana Faisal alikuwa anahusika zaidi. Yani Faisal ndo kama alikuwa ni controller wa timu pale katika eneo la ushambuliaji, kwamba mipira yote ilikuwa inatumwa kwa Faisal, yeye ndo anaangalia ni nani ambaye yupo katika space niweze kumpa, kwa kuangalia mikimbio ya kina Jibril Sillah ambao wamefanya pembeni. Lakini kwa msimu huu sasa kwa mwalimu Tausi ni tofauti kidogo, kwa sababu game yake haichezi zaidi katikati ya uwanja. Game yake ameipeleka pembeni, kwa hiyo fullbacks wake, mabeki wa pembeni pamoja na wingers wake ndio ambao wanakuwa full involved, wanakuwa wanahusika moja kwa moja katika mchezo. Kwa hiyo Faisal yeye anatumika vipi sasa pale? Faisal anapokuwa anatumika ni katika namna mbili. Pale ambapo mwalimu anahitaji kutengeneza overloads, yani kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji pembezoni mwa uwanja ili kuwavuta walinzi wa timu pinzani pembeni, ndipo ambapo Faisal anahusika kwenye kutengeneza zile triangles. Kama atahusika winga pamoja na fullback wake, Faisal anatumika katika kutengeneza zile triangle kama spearman, na pia katika kuokota mipira ya pili ambayo inakuwa inatumwa katika box, na ndio maana unamuona ana assist nyingi kuliko magoli ambayo amefanikiwa kuyafunga.
Kuliko magoli yaliyofungwa. Katika assist bwana, kitu ambacho mimi huwa kinaniumiza ni kwa sababu mchezaji muda mwingine anakuwa ametoa pasi, lakini yule aliyepewa pasi husika ameshindwa kuibadilisha kuwa nafasi, kwa hiyo anayeathirika pia anakuwa ni yule ambaye alitoa mpira ule.
Ni mwingine.
Kabla sijaelekea mapumziko, Abissay, kwa kifupi sana, kazi ya Faisal ni kuhakikisha anasaidia mbele kule magoli yaweze kupatikana, lakini Yannick kazi yake yeye ni kuhakikisha anawazuia waajiri wake wa zamani wasiweze kumfikia golikipa wake.
Yeah. Yeah, na I feel sorry pia kwa Yannick Bangala kwa sababu naona energy yake inapungua, hata kasi yake ya mchezo sio kama ambavyo alikuwa MVP kipindi kile yuko Yanga. Na kama kuna eneo ambayo Yanga watakuwa wanalitazama kama udhaifu wa Azam, basi ni kama endapo Yannick Bangala atapata nafasi. Hizi namba za magoli na assist zinaweza zisitishe kwa sababu yeye ni mlinzi, lakini kwa michezo michache aliyocheza, yes,
Ndio maana hatukuzigusia kabisa hizo, japo mabeki wenzake pia wako ambao inatokea wakati mwingine
wanafunga, yes, kwa sababu yeah, michezo minne kwa msimu uliopita alikuwa tayari ameshacheza. Sasa hivi timu yake na michezo 8, yeye amecheza nusu. Tafsiri yake kuna competition, mwalimu ameona. Na ile mechi ya finali kuna goli alifunga Prince Dube, kuna penetration alipiga Mudathiri, yeye alishindwa hata kuendana na ile kasi ya game na akafanya late run akamruhusu Dube kufunga. Kwa hiyo kasi yake imepungua, sio Bangala yule. Kwa hiyo Yanga nadhani tutakuwa wanaliangalia, na ndio maana Mendoza anacheza na Yoro Diaby this time kwa sababu Diaby ni kijana na energy. Lakini Faisal Salum Abdallah Fei Toto amezungumza vizuri Hamisa kuhusiana na hizi namba zilizobadilika, lakini moja ya sababu ambayo inafanya namba zake za magoli zisiwe kubwa ni watu ambao walikuwa wanamtengenezea. Alipokea nadhani assist 4 kama sio 5 za Kipre Junior ambaye alikuwa top assist msimu uliopita. Alikuwa na assist 10. Sasa hiyo winga kuna Idi Nado ambaye tofauti yake na Kipre ni kwamba Idi yeye naye anaingia kwenye box kushambulia zaidi, sio mtengenezaji nafasi. Sasa Faisal anakosa hiyo assistant ya kumfanya, yes, tofauti na msimu uliopita alikuwepo yeye Kipre Junior alikuwa na peddling walinzi, anawakimbiza, anampigia minus.
hiyo huduma inakuwa inakosekana.
Faisal amekuwa anaenjoy kumalizia, lakini so far amepata na goli moja, unaweza kusema kama walimtengenezea mazingira kwa sababu alipiga penalty, yeah, na ndio ambalo alifunga, lakini kwenye open play bado hajafunga goli.
Tutazame sasa, kuanza kuvitazama vile vikosi ambavyo pasina kushurutishwa na mtu, ni wenyewe mlivichagua, na haya ama hivi vikosi ambavyo wamevipanga ni maoni yao binafsi. Tuanze kutazama kwa kikosi cha okay. Sasa hapa mtapishana kama boti za Azam vile zinavyopishana. Hamisa utaenda huku, afu na Abissay wewe utakuja huku.
Nije
Tuanzie wapi sasa? Tuanzie na kikosi cha kwa nini umemkimbilia Hamisa?
cha Hamisa,
Ndio ladies first.
of course.
Naam, Hamisa sogea mbele kidogo, tuanze na kikosi chako.
Okay.
Okay. Anza cha Yanga kwanza.
Kwa kikosi cha Young Africans golini kuna Djigui Diarra, kwenye mbavu mbili mabeki wa kulia na kushoto yupo Kwasi Otolayao pamoja na Chadrack Isaka Boka. Kwenye eneo la
Si vibaya pia ukatueleza kwamba Diarra kwa sababu gani, Yao Kouassi kwa sababu gani, Boka kwa sababu gani, walau kwa kifupi.
okay. Ukimwangalia Djigui Diarra ni moja ya magolikipa ambao kuanzia wameingia Young Africans wamekuwa ni magolikipa ambao anaofa vitu vingi sana Kwa Young Africans pale ambapo timu inakuwa ina mpira. Kwa nini timu inapokuwa ina mpira? Kwa sababu ni goalkeeper ambaye yupo comfortable zaidi akiwa na mpira mguuni katika machaguzi ya pasi zake. Pale anapopiga pasi fupi za kutambaliza chini ni amekuwa ana advantage kwa timu. Pale ambapo anapiga pasi ndefu kuhamisha uwanja, pale ambapo mpinzani anakuwa ametengeneza overloads katika upande mmoja, ana uwezo wa kuhamisha pasi upande mwingine na Young Africans wakafaidika na upande huo. Na pia
Tupitishe katika eneo la kuanzia hapo kwa nini umeamua kwenda na Aucho, Mudathiri, Maxi, kwa nini umeamua kwenda nao hao?
kwanza, kwa nini nimeanza na Khalid Aucho? Kwa sababu ukiangalia viungo washambuliaji wa Young Africans, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, si viungo washambuliaji ambao huwa wana stick sehemu moja. Wanapenda kufanya movements maeneo mbalimbali ya uwanja kutafuta space. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama Khalid Aucho, kazi yake ya kwanza ni kuziba yale magepo ambayo hawa viungo washambuliaji wanakuwa wanayaacha, kwa sababu Young Africans wakiwa wanafanya build up, wanafanya build up na mabeki wawili nyuma, mbele yao kunakuwa kuna mtu mmoja. Kwa panakuwa ni 2-1 depending na nani ambaye anakuwa ameanza nyuma. Kwa hiyo ni 4-2-3-1.
Formation gani ungeitumia? 4-2-3-1.
Yeah.
Nije sasa kwa Abissay kwako kwanza, tukiangalia kikosi chako cha Young Africans, baada ya hapo tutakuja kuwatazama sasa wageni matajiri wa jiji.
Okay, mimi nimeenda na kipa Djigui Diarra. Moja ya sababu ni ubora wake wa kufanya saves, very important saves. Maana kuna save ya kawaida lakini kuna zile good saves. Amekuwa na form bora, lakini yeye ni emergency center back kwenye build up, anaanzishiwa na beki then anasogea, anakuwa anafanya defenders wanakuwa kama watatu, inaua pressing ya opponent ambayo Azam tayari imefunga mabao 4 kwa sababu ya pressing. Kwa hiyo yeye kuwepo ni kuwapunguza hiyo kasi. Lakini mwishoni ni distribution, ndio ambavyo anaweza kuwatoroka kwa pasi sahihi ndefu. Dickson Job, Bakari Mwamnyeto na Ibrahim Bacca nimeweka hivi kama beki watatu kwa sababu niliona mchezo wa Coastal Union, kwasi yao ilitolewa na taarifa yake ya majeraha haiko vizuri, lakini pia kwenye mchezo wa Singida mabeki wote watatu wa Yanga niliona wamepata injuries, wametoka.
Kwa nini Prince Mpumelelo Dube?
Dube anajua kujiweka kwenye nafasi kuliko Jean Baleke, kuliko Clement Mzize, na tayari ana confidence dhidi ya Azam, amewafunga bao la mapema kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo kuwepo hapo ni threat, na yeye pia ana X factor ya kwamba anataka kuonyesha Azam kitu. Kwa hiyo kumweka hapo ndio sababu hiyo.
Nije sasa kwa upande wa na formation gani wewe ambayo ungeitumia?
Walinzi watatu 352.
352. Hamisa, kwa upande wa kikosi chako kwa matajiri wa Chamazi, si vibaya tukapita hapo kwa kutazama pia.
Yeah. Golini yupo Mustafa. Na kwa nini nimeanza na Mustafa? Kwa sababu ni goalkeeper ambaye Mohamed Mustafa, kwa sababu ni goalkeeper ambaye kuanzia ameingia Azam FC amekuwa na ile consistent performance, kwa sababu kabla ya Mohamed Mustafa wamepita magolikipa wengi ya Azam, lakini kuna kitu ambacho Azam walikuwa wanakitafuta ambacho sasa hivi kinaonekana kwa Mohamed Mustafa wameweza kukipata, kwa sababu
Mohamed Mustafa. Au ni yale matokeo yaliyopatikana katika fainali ile ya New Amaan Complex, inawezekana yamekushawishi hapo.
hapana, kuna attributes nyingi ambazo mimi huwa naziangalia kwa goalkeeper. Kwanza na goalkeeper ambaye yupo comfortable na mpira mguuni, kwa sababu kuna magolikipa wengine ambao akiwa na mpira mguuni ni rahisi kuutupa, hasa pale ambapo mpinzani anajaribu kumwekea pressure, lakini amekuwa yupo comfortable zaidi anapokuwa na mpira katika mguu wake.
Kwa upande wa walinzi sasa hapo tukiwatazama Lusajo, Msindo, Yoro, Fuentes, unahisi watakuwa na kazi kiasi gani sasa kuweza kuhakikisha kwamba wanawazuia Young Africans wasipate matokeo?
Ya, kazi kwa hawa walinzi wanne ipo kubwa, kwa sababu ukiwaangalia Young Africans namna ambavyo wanakuwa wanashambulia, wanajaribu kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji nyuma ya mgongo wa viungo wa ulinzi wa timu pinzani. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho hawa watakuwa wana kazi ya kufanya, kwanza hawa viungo wa ulinzi wawili Mtasingwa pamoja na Akaminko wana kazi kubwa ya kuweza kusaidia mashambulizi mengi yasiweze kuwafikia hawa. Kazi kubwa ambayo watatakiwa kuifanya ni ipi? Kwa sababu Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Mudathir pamoja na Maxi Mpia Nzengeli wanapenda kushambulia pale ambapo wanawaface wale mabeki wa timu pinzani, na maana wanakuwa wanaona, it means kwamba wanashambulia ile space ambayo iko nyuma ya mgongo wa walinzi wa timu pinzani. Kwa hiyo ina maana kwamba cha kwanza kabisa ni kuwanyima ile space. Unawanyima vipi? Kazi hiyo ya kwanza wanayotakiwa kuifanya ni hawa viungo wawili wa ulinzi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo it means kwamba kazi ya kiulinzi ambayo itakuwa inafanywa na Lusajo Msindo, Yoro pamoja na Fuentes itakuwa rahisi. Yaani hichi ninachokizungumza ili kiwe rahisi, watu wakirejea mechi ya msimu uliopita ya mzunguko wa pili ya Azam dhidi ya Young Africans, Azam wakaibuka na ushindi. Ile ndio namna ambayo walifanikiwa kuwazuia Young Africans.
Nije kwako Abissay kwa kuwatazama sasa matajiri wa Chamazi.
Kuna eneo niligusia takwimu za mabao 13 ya ligi kuu walivyoyapata. 6 waliyepata build up from the back, Vizuri amezungumza Hamisa na tumeenda sawa na Hamisa mpaka hapo. Eneo la pressing ambao wamepata mabao manne ambao huwa wanafanya ni Nasoro Sadun, Idi Suleiman Nado na Jibril Sila pamoja na Faisal Salum. Hawa wanne. Mechi ya KMC alifanya pressing Sadun, Faisal alilink assist, Nado akafunga. Mechi hiyo hiyo tena Mwaikenda alifanya pressing kwa Keniali Mwambungu, Faisal akalink, Lusajo akafunga. Sio, umeelewa? Mechi ya Ken Gold the same. Mechi ya Coastal Union Ngao ya Jamii alifanya pressing tena Faisal, Jibril Sila akafunga. Kwa hiyo hawa ni pressing machines ambazo zitakuwa zina deal na build up ya Yanga ambao wako very comfortable. Kwa hiyo ili kumatch lazima uweke watu ambao wana speed na wana endurance, wakifanya pressing wanaweza kufanya hivyo muda mrefu wa game. Ndio maana nimeopt kwenda na hawa ambao maeneo mengi naona tumefanana na Hamisa.
Formation yako
4-2-3-1.
4-2-3-1.
Yes.
Naam, huyu ni Abissay, umetoka kumsikia hapo akitaja kikosi chake kwa upande wa matajiri wa Chamazi wageni, lakini pia wenyeji Young Africans, lakini pia Hamisa kwake naye ameweza kufanya hivyo. Lakini pia ni kukumbushe ya kwamba menyu imekamilika na kwa kulipia kisimbuzi cha antena miezi miwili, kifurushi kikubwa kile cha 28,000 ambacho kinakuwezesha kuangalia boli, basi moja kwa moja ukilipia miezi miwili unapata bure kisimbuzi cha antena kwa sababu menyu imekamilika. Kwa hiyo Abissay pamoja na Hamisa, yani zile 28,000 ukilipia kwa miezi miwili unapewa kisimbuzi bure.
Sawa.
Unaweza kuona ni kwa jinsi gani Azam TV tunakujali. Lakini mechi za leo saa 12 jioni kutakuwa na mchezo wa Young Africans watakuwa wakipiga dhidi ya Azam FC. Mchezo utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD, lakini Singida Black Stars wenyewe watakuwa wenyeji wa Wanamangush Coastal Union. Mchezo utapigwa saa 3 kamili usiku na mchezo huo pia utaushuhudia kupitia channel ya Azam Sports 1 HD. Ligi kuu ya Kenya saa 7 mchana FC Talanta watakipiga dhidi ya Kariobangi Sharks. Mchezo utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 3 HD. Lakini saa 10 jioni Gor Mahia watakipiga dhidi ya Murang'a Seal, utakuwa mchezo huo nao ni Azam Sports 3 HD. Lakini katika upande wa michezo mingine katika Serie A, Bologna watakipiga dhidi ya Leeds Azam Sports 4 saa 11 kamili jioni, wakati Udinese watakipiga dhidi ya Juve itakuwa ni saa 2 kamili usiku. Mchezo huo utakuwa mubashara kupitia chaneli ya Azam Sports 3 HD. Lakini saa 4 na dakika 45 usiku Monza watakipiga dhidi ya AC Milan. Mchezo huo utaushuhudia mubashara kupitia chaneli ya Azam Sports 3 HD, na mitanange yote hii utaiona kwa kulipia shilingi 28,000. Kule Ujerumani katika German Bundesliga, Bayern Munich watakipiga dhidi ya Union Berlin, itakuwa ni saa 11 na dakika 30 kupitia Azam Sports 2 HD, wakati hapo hapo Azam Sports 2 HD itakapofika saa 2 na dakika 30 usiku Borussia Dortmund watakipiga dhidi ya RB Leipzig. Kwa hiyo hiyo ndio michezo ambayo utaweza kuishuhudia leo kupitia katika kisimbuzi chako cha Azam TV kwa kulipia shilingi 28,000. Matokeo yako Abissay, nikianzia kwako,
Na naipa nafasi kubwa Yanga kupata ushindi.
magoli
Magoli naweza nisipatie sana, ila ni normal 90 minutes naipa Yanga.
unaweza usipatie sana. Hamisa, utasogea huko kidogo. Yes, utatuambia matokeo yako.
Na Young Africans ushindi ama sare.
Young Africans ushindi ama sare?
Na magoli.
Mwanzo ulizungumzia idadi ya magoli.
Na magoli 2 plus.
Adriano nakusikiliza kwa makini hapo.
2 plus goals.
Magoli yatakuwa matatu kwenda mbele. Naam, hao ni wachambuzi wangu Abissay Junior nilikuwa naye hapa, lakini pia Hamisa Abdulrahman. Tumeweza kuangalia kwa kina juu ya kile ambacho tunatarajia kukiona kikipigwa saa 12 pale Azam Complex Chamazi katika dabi ya Dar es Salaam, wananchi Young Africans wakiwakaribisha matajiri wa jiji Azam FC. Mimi ni Akida Kilango, mtozi alikuwa ni Saidi Msumi, lakini pia Adriano James na director Nang'ongo amesema nisipomtaja basi itakuwa ni kesi kubwa, Aloisi atanuna na nimemtaja.
Atanuna.
Naam, kufika hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuandalia kipindi hiki, tukutakiwe na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV.